Wapendwa watu wa Mungu, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Karibuni katika ibada hii ya siku ya leo, siku ya matengenezo ya kanisa, Reformation. Na tuianze kutaja jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusome pamoja Zaburi ya siku, Zaburi ya 46. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso.
Wala hatutaogopa ijapo tetemeka nchi, ijapo tetemeka milima moyoni mwa bahari.
Maji yake yakuvuma na kuinuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Mungu yu katikati yake, hautatetemeshwa. Mungu atakusaidia asubuhi na mapema. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja kuta, akata mkuki, achoma moto magari. Mstari wa 11 tusome pamoja. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Amen. Tukae na tumsifu Mungu tukiimba wimbo namba 295. Tuombe. Ee Bwana Muumba, mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie na tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako.
Mahubiri ya kweli ya neno lako, utujalie kwa kusihi kuzijua nguvu zako ziokoazo kwa uaminifu, kuitetea Injili na kuilinda na maadui wote, kwa furaha kuitangaza na kuishuhudia, ili watu waokolewe na jina lako litukuzwe. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen.
Mungu apenda wanaojishusha, wajikwezao anawakuza, na wenye kunyenyekea anawainua. Kwa pendo lake kubwa, wema wa Mungu kwetu ni mkuu. Yesu mwenyewe alijinyenyekeza, akaja kwetu katika hali yetu, akatufia, lakini kafufuka, katupatia wokovu wa milele. Turinge hapana kiburi, hapana imani, tuilinde tusije rudi nyuma. Mambo magumu yanapotujia, usiogope, Mungu yuko nasi, anayejishughulisha na maisha yetu kwa pendo lake kubwa. Nguvu za Mungu ziko na sisi. Mungu faraja ni Roho Mtakatifu, faraja yetu atupae uzima. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika yeye tunao usalama. Turinge hapana kiburi, hapana imani, tuilinde tusije rudi nyuma.
Tusikie neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mathayo mlango ule wa 11 mstari wa 11 hadi ule wa 15. Na watangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amin nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Kwa maana manabii wote na Torati walitabiri mpaka wakati wa Yohana. Na ikiwa mnataka kukubali, yeye ndiye Eliya atakayekuja. Mwenye masikio na asikie. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukiwa tumesimama, tuungane na Wakristo wote wa ulimwenguni kuikiri ile imani inayotuweka pamoja, imani ya mitume. Na muamini sharika tukae.
Utujaze Roho wako, utubariki.
Kaa nasi siku zote twakuhitaji.
Magonjwa hatari watukingia, unatupa nguvu tunapochoka, tunapoonewa watufariji, unatumwagia neema yako, unatushibisha baraka zako. Hivyo sisi wote twakushukuru.
Yafuatayo ni matangazo ya usharika siku ya matengenezo ya kanisa ya leo tarehe 31 mwezi wa 10. Neno la Mungu kutoka Zaburi ya 46 mstari wa kwanza inasema, Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Karibuni Wakristo wote tuliofika kumwabudu Mungu leo. Bwana abariki kuingia na kutoka kwetu. Tangazo la kwanza. Leo Wakristo wa mtaa wa Kilimanjaro na kule Uhuru Chapel watamtolea Mungu shukrani ya mavuno ya mwaka, na Jumapili ijayo itakuwa ni kilele cha mavuno. Tangazo la pili. Leo wapo Wakristo wanaomshukuru Mungu kwa mambo mengi ambayo Mungu ametutendea katika ibada hii ya saa 1 na ibada ya saa 4 hapa kanisa kuu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sisi sote tunapolisikia neno lake sasa na siku zote za maisha yetu. Amen. Tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru sana kwa ajili ya uaminifu wako katika maisha yetu, na umetuleta nyumbani mwako asubuhi ya leo, siku ya kukumbuka matengenezo ya kanisa Reformation, ili tuje tukuabudu, tukusifu, tukushukuru na kuleta haja zetu mbele yako. Tumeingia nyumbani mwako tukiwa wahitaji, lakini kila siku tunatiwa nguvu na neno lako kwamba umekuja kwetu ili tuwe na uzima na tena tuwe na upendo. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyeingia nyumbani.
Bariki, ukamwezeshe na kumsaidia katika yote. Na zaidi ya yote, neno lako ambalo tutakwenda kulisikia, tunakuomba lipate nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Katika Kristo Yesu Mwokozi tunaomba, amen. Neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Habakuki mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Nami natangulia kusoma kwa msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Bwana akanijibu akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama macho. Maana njozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema ya uongo. Ijapo kawia, ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Na hili ndilo neno la Bwana. Tukae. Wapendwa watu wa Mungu, niwasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni sikukuu maalum tunayokumbuka matengenezo ya kanisa ambayo yaliasisiwa na Daktari Martin Luther, na hivi leo yapata miaka 504. Tutakumbuka kwamba mwaka wa 2017 tulikuwa na sherehe za yubile ya miaka 500 ya matengenezo ya kanisa, miaka 500 ya Reformation. Na katika kipindi kile cha yubile tulifundishwa na tulijifunza masomo mbalimbali ambayo yalikaza mada tofauti tofauti, lakini tulikuwa tuko mada za msingi tatu, kwamba katika yote uumbaji hauuzwi, wokovu hauuzwi na mwanadamu hauzwi. Matengenezo au reformation sasa ndio nini? Kwamba tunaposema tunafanya matengenezo, maana yake tunafanya marekebisho au kurudisha kitu katika ubora wake mpya unaotakiwa. Martin Luther alifanya matengenezo baada ya kugundua kwamba yapo mafundisho potofu yaliyofundishwa na kanisa katika kipindi kile, na mafundisho hayo yalikuwa kinyume kabisa na neno la Mungu. Jambo potofu mojawapo ni habari ya uuzaji wa vyeti vya msamaha wa dhambi. Vyeti hivyo viliuzwa na mtu yeyote aliyehitaji kusamehewa dhambi zake basi aliweza kununua. Ilitegemea tu una uwezo gani na unataka package ya muda gani. Wako walionunua vyeti vya siku, kuna package ya wiki, package ya mwezi, package ya mwaka na miaka, kutokana tu na uwezo uliokuwa nao wa kifedha. Na wakati mwingine hata kama ndugu yako alifariki, basi wanafamilia waliweza kujichangisha wakaweza kununua cheti cha msamaha wa dhambi, ili kama alikufa akiwa katika dhambi basi awe amekwisha kusamehewa kwa kununua cheti hicho. Mambo haya pamoja na mengine mengi ambayo yalifanya kinyume na neno la Mungu yalifanya Martin Luther kujitokeza na kupinga kwa wazi kwa hoja za msingi zipatazo 95, jambo ambalo lilisababisha wale viongozi wa kanisa wa kipindi kile na utawala uliokuwepo wamuone kwamba huyu ni mzushi na ni mtu hatari sana, na akatengwa. Luther aliendelea kusisitiza kuwa hatuokolewi kwa nguvu zetu, bali tunaokolewa kwa neema, kwa imani ya yeye ndani ya Yesu Kristo kupitia neno lake. Na hapa ndipo tunakutana ile mikazo yetu minne ambayo tumejifunza katika mafundisho ya kipaimara, kwamba ile mikazo ya Kiluteri ni neno tu, neema tu, Kristo tu na imani tu. Martin Luther yeye hakuwa na lengo la kuanzisha kanisa, lakini wale waliofuata mafundisho yake waliamua kujitenga na kujiita kuwa wao ni wa Luther, yaani wao ni wa Luteri, the Lutheran, kwa maana kuwa walikubaliana na hoja na mafundisho na mikazo kwamba swala zima la kuokolewa Ni kuokolewa kwa imani ndani ya Yesu Kristo kupitia neno lake, na huu ndio ushuhuda wetu kama kichwa cha wiki kinavyosema. Kama katika somo la leo la Habakuki linavyosema, mwenye haki ataishi kwa imani, tunaona Habakuki akieleza na kuonyesha hisia zake kwa Mungu kwa kile anachokiamini. Mwanzo wa kitabu hiki cha Habakuki tunamuonyesha Habakuki akimlilia Mungu kwa maswali ya kwa nini wateule wake wanaachwa wateswe bila huruma. Na kwa kuwa Habakuki haelewi, analalamika, analalamikia Mungu akitaka kujua nini hasa jambo hili litokee, ni kwa nini Mungu anaruhusu haya kwa wateule wake. Katika sura hii ya pili ambayo tumeisoma, anagundua kuwa kulia na kulalamika hakumsaidii, hivyo anabadilika na kuchukua hatua. Akasimama katika kinara na kushika zamu yake. Anasema, nitasimama katika zamu yangu katika kinara, ili amsikilize Mungu kwamba anataka kumwambia nini juu ya kulalamika kwake. Habakuki anaamua kusimama katika zamu yake, akimaanisha kwamba anabeba wajibu. Anaazimia kusimama katika kinara, maana yake anasimama mahali ambapo ni sahihi, akisubiri majibu kutoka kwa Mungu. Anakaa mkao wa kupokea majibu, na kinara hicho ambacho amesimamia bila shaka amesimama katika neno la Mungu, ndiko mahali ambapo anaweza kupata majibu ya maswali yake. Je, sisi Wakristo ni mara ngapi tumeweza kuomba na kukaa kwa kutulia katika kinara? Maana yake katika kukaa mahali sahihi, tukisubiri kupokea majibu yetu kwa Mungu. Ipo imani ya kuomba na ya kupokea, lakini katika yote simama katika zamu yako kwa kutulia, upokee majibu kwa Mungu kupitia kusimama katika kinara sahihi ambacho ni neno lake. Habakuki anaagizwa kujitambulisha na kutambulisha maono na njozi kwa watu. Hii ni kuhakikisha kuwa neno la Mungu linakuwa wazi kwa watu, na tunaposimama katika nafasi zetu tunakuwa na kazi ya kuwapa watu ujumbe unaotoka kwa Mungu. Huo ndio wajibu wetu. Tunapaswa kuyaweka maono na njozi hizo kuwa wazi ili ziweze kuleta mabadiliko kwa watu. Habakuki alishangaa ni kwa nini Wakaldayo waliosadikiwa kuwa ni watu wenye dhambi kuliko hata Yuda, Mungu awatumie kuwaadhibu watu wake wateule. Lakini katika kumjibu nabii Habakuki, Mungu anamuonyesha kuwa ipo roho ya kujivuna na wala haina unyofu ndani ya hao anaofikiria kwamba ni wateule wa Mungu. Bado ndani yake kunaonekana kuna majivuno. Hata katika dunia yetu ya leo yapo majivuno kila mahali. Wapo wanasiasa wanaweza wakajivuna, watu wanaweza kujivuna kwa ajili ya utajiri wao, wanaweza kujivuna kwa ajili ya misimamo yao, kujivuna kwa ajili ya vitu wanavyovipenda. Na hata cha kusikitisha, hata siku ya kipindi hiki cha sasa, wako watu ambao wanahubiri neno la Mungu lakini kwa kujivuna, wamekuwa watu wa majivuno. Paulo anasema, lakini yeye ajivunaye ajivune katika Bwana. Ajivune kwa sababu anayo Yesu Kristo ndani yake, anayeleta uzima wa milele. Mungu anamwambia Habakuki, mwenye haki ataishi kwa imani. Ni kinyume na mtu mwenye majivuno. Huyu mwenye haki yeye anaelekezwa kwamba ataishi kwa imani. Tegemeo la mwenye haki ni imani na sio kujivuna. Mtu anayejivuna atajitegemea na atajiangalia mwenyewe, lakini mtu wa imani humtegemea Mungu. Kuishi kwa imani ni nini sasa? Kama mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kuishi kwa imani ni kumcha Mungu. Kuishi kwa imani ni kumsikiliza, tena kudumu katika maombi na kuishi maisha ya maombi siku zote ni kuishi kwa imani. Ni kudumu katika neno la Mungu. Nikisema kudumu katika neno la Mungu, maana yake ni kuliishi neno hilo ambalo tunalisikia kila wakati. Tusikae tu kulikariri, lakini tuishi kama linavyotuelekeza. Huko ndio kuishi kwa imani. Watu wa Mungu, katika siku hii ya leo ambapo tunakumbuka matengenezo ya kanisa, somo hili la Habakuki na historia ya Martin Luther ina mambo kadhaa ya kutufundisha, na mimi nimependa tuangalie mambo mawili. Jambo la kwanza, Tunaitwa kusimama katika zamu zetu. Tunaitwa kusimama katika zamu zetu kwa kupaza sauti zetu pale ambapo tunaona mambo hayaendi sawa, kama jinsi ambavyo Habakuki alivyofanya. Aliomba, alisema, na hata wakati mwingine tunaona kwamba anamlalamikia Mungu. Tunaitwa kusimama katika nafasi zetu, kupaza sauti zetu. Na ndivyo ambavyo Martin Luther alivyofanya pia. Alipoona kwamba mambo hayaendi sawa sawa, alisema, alifundisha, aliandika na alikaripia pia. Je, sisi tunapoona mambo hayaendi sawa katika jamii na hata katika kanisa tunafanyaje? Je, tumesimama katika zamu zetu? Nikumbushe tu kwamba katika kipindi hiki kumekuwepo na teolojia mpya zinazozidi kushamiri ambazo mafundisho yake ni potofu na wala hazina msingi wa neno la Mungu. Niliwahi kusema hapa siku za nyuma na hata sasa tutasema tena, tumekuwa na mafundisho tunayasikia habari ya watu kupanda mbegu, habari ya watu kulipia huduma ya kumuona mtumishi, habari ya watu kununua chumvi ya upako, kununua mafuta ya upako, kununua leso za upako. Vitu hivyo vinauzwa, kitu ambacho si sahihi. Na tunapoyaona na kusikiliza hivi, tunaona jinsi ambavyo wokovu unauzwa. Na wakati kwenye yale mafundisho ya yubile tulisema kwamba wokovu hauuzwi, na ndio mkazo wetu wa kanisa la Kilutheri kuhusu wokovu, kwamba tunapokea kwa neema na sio kununua. Sasa tunapoyaona hayo au kuyasikia hayo mahubiri, tunayaona, tunakutana nayo, sisi kama Wakristo wa Kilutheri tunasimama katika nafasi zetu kwa kiasi gani? Je, tunachukua hatua gani? Au ndio tumekuwa mashabiki na mawakala wa mafundisho haya? Lakini pia katika jamii yako mambo mengi ambayo yanaendelea, mambo ya rushwa, mambo ya unyanyasaji, mambo ya ukosefu wa haki, mambo ya uovu. Sisi kama Wakristo, je, tumesimama katika nafasi zetu na tumeweza kukemea mambo haya kwa kiasi gani, au tumechukua hatua gani? Habakuki anasema nitasimama katika zamu yangu, na liwe ndio neno letu sisi kwamba tusimame katika zamu zetu. Hata Luther alipoambiwa baada ya kuitwa mbele ya mamlaka, akaambiwa haya unayofundisha kanusha, kanusha yanayosema. Alisimama akasema, hapa nasimama, here I stand, hichi nilichosema ndio nimesema, akimaanisha kwamba alichokisema anakisimamia kwa kuwa ni neno la Mungu ambalo ni kweli. Hata leo bado tunahitaji kufanya matengenezo ili turudi katika misingi ya awali iliyowekwa katika neno la Mungu, tusimame katika nafasi zetu. Lakini jambo la pili ni hili la kuishi kwa imani, na ndio ushuhuda wetu kama kichwa cha wiki kinavyosema. Ushuhuda wetu utathibitika kwa kuwa na imani, na hii ni ile imani iletayo ushindi, imani ile yenye nguvu, imani iliyo ndani ya Yesu Kristo. Hii ni ile imani thabiti tena yenye manufaa, kwa sababu kila anayemwamini hatapotea. Badala yake imani hii inamwezesha kupata uzima wa milele. Najua kila mtu amepitia Sunday school na kipaimara bila shaka. Kwa hiyo Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 kila mtu anaifahamu. Naomba tuseme wote, kwa maana jinsi hii imani katika Yesu Kristo inatupeleka kuto kupotea, lakini inatupa uzima wa milele. Tuishi kwa imani. Kumwamini Yesu Kristo iwe ni nyakati zote, iwe ni nyakati za furaha, iwe ni nyakati za huzuni, iwe ni nyakati za mahitaji, iwe ni nyakati zote, tumwamini Yesu Kristo. Tunaitwa kusimama katika neno la Mungu, na katika wimbo huu ambao tumeingia nao kwenye mahubiri, fungu la mwisho, Martin amesema kwamba neno la Mungu linashinda na halitafuti msaada, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi na roho ya hekima. Hata kunyang'anya watoto, wenzi, mwili na mali haidhuru, si kitu. Tunamshika Yesu Mfalme. Hivyo ushuhuda wetu ni kwamba tunaokolewa kwa neema na kwa imani ndani ya Yesu Kristo. Na ndicho Mungu anachotuambia siku ya leo kwamba mwenye haki ataishi kwa imani. Kristo mwenye Kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu atuwezeshe ili kila siku tusimame katika nafasi zetu na kutii kwa hakika kuwa nafsi yetu zinamgoja Mungu peke yake kwa kimya, kwa kuwa wokovu wetu unatoka kwake. Amen. Basi kama tulivyosikia katika matangazo kwamba katika ibada hii wapo washarika ambao wanapenda kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyowatendea, lakini pia washarika wa Kilimanjaro watamtolea Mungu mavuno yao. Basi neno la Mungu kwenu ninyi mnaopenda kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyowatendea, na ninyi washarika wa Kilimanjaro ambao mnafika mbele za madhabahu ya Bwana kwa ajili ya mavuno, neno la Mungu linasema: Haleluya, enyi mataifa yote msifuni Bwana. Enyi watu wote mhimidini, maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Tuombe. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya watoto wako ambao wamefika katika madhabahu yako kwa ajili ya mema mengi ambayo umewatendea. Tunakuomba uendelee kuwasaidia zaidi sana, uipokee sadaka yao na katika upendo wako ukaitume endelee kuitenda kazi yako. Ni pamoja na washarika wetu wa mtaa wa Kilimanjaro ambao wanafika mbele ya madhabahu yako kushukuru kwa jinsi ulivyowasimamia kwa kazi za mikono yao, na sasa wanakuja mbele yako kwa mavuno. Tunakuomba nao uendelee kubariki, bariki kazi zao na bariki yote wanayofanya, wazidi kupata kibali kinachotoka kwako. Tunajiweka mikononi mwako na tunapoendelea kuhitimisha mavuno katika juma lijalo. Endelea kutuandaa sote ambao tunawiwa kufika mbele yako, ukitusaidia na kutuwezesha kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Pokeeni baraka ya Bwana. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu wa Utatu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni kamshukuru Mungu kwa furaha.